Kwa sababu yule kijana hawezi kuja kumshika tu na kumbaka bila kupenda. Uharibifu anajaribia mwenyewe, lakini akiwa anajua thamani yake na anajua nimefata nini kwenye kundi, hawezi kufanya chochote cha uharibifu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite J4G. Sikia leo bwana, nimekuja kukutana na mama mwenyekiti. Anatengeneza vitu vizuri vizuri hivi. Unga wa asili. Bana, huu unga unasaidia sana huu. Kipindi cha zamani kile watoto watengenezewa uji, na ukitengenezewa uji wa miogo, we nakwambia mwanangu utakuwa ngangali kama jiwe. Hata ukipigwa ngumi hautikisiki, uko pale pale tu. Bana, siku ya leo nakuja kuongea na bi mkubwa hapa, Mama Deville, mama mwenyekiti wa kijiji cha Q1. Baada ya kazi kubwa ambayo wamefanya vijana wake, tunataka tusikie maoni kuhusiana na vijana ambao wanaishi nao na changamoto ambazo zimetokea mwaka mpya, kwa sababu matukio yalikuwa mengi sana hapa nyumbani, na tutaongea naye mengi sana, tutapata ushauri kutoka kwake kuhusiana na mwaka wa 2024 na tunakuja kwenye mwaka 2025. Utofauti utakuwa ni upi? Ama naomba vijana waweze kutembelea mpaka sasa. Bana, niite J4G 255 nikiwa na director M pamoja na chali yangu Chacho Brown, mzee wa Izo, kutoka kwenye msafara, napiga naye story. Bana, tuwenzetu tumsikilize bi mkubwa anasemaje kwa siku ya leo. Bi mkubwa, shikamoo.
Marhaba.
Tunakuta huko kwenye kazi.
Ndiyo, niko kwenye kazi ya asili yetu. Mimi kwa jina naitwa Pendeki Kilembwe, naishi kijiji cha KA 1/14. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Mimi kwa mawazo yangu ni kwamba vijana wangu kwanza nimewashukuru sana kwa utaratibu ambao wameupanga kwa kila msiba kufanya kazi kama hiyo, yaani najisikia raha. Nasikia kama kila kilio mimi napika kijiji changu mara tatu mara nne. Kwa hiyo maoni yangu kwao, naomba waendelee na mpango, na nataka nizalishe kikundi kingine cha vijana ili tusaidiane kazi ya kijiji kwa pamoja.
Asante sana. Mama, tuambie utofauti ambao uliuona 2024 kwa vijana wako. Neno gani ambalo unaweza kuambia badilike ili tuwe vizuri 2025?
Mimi naona kama waendeleze mipango, wawe na ubunifu, kwa sababu wakibuni vitu watakuwa na mipangilio mizuri, wataendelea vizuri na watazalisha sana na wataita wengine, lakini wasijali kwa sababu wengine wanasema hiki na kile. Ni tu ni kutokujua thamani ya umoja, kwa sababu watu wakiwa kikundi ni umoja, ni wanaonyesha upendo na kila kitu.
Mama, tuambie mpaka hapo. Kuna vijana ambao, kuna makundi mengi humu, lakini kuna zingine kundi wanakuwa hawafanyi kitu kikubwa kama hichi ambacho umefanya vijana wako. Wale wengine ambao wanakuwa wanawabagua, unaweza ukawaambia nini?
Mimi thamani ya wale ambao wanabagua wengine mimi siwatambui, ila natambua vile vikundi ambavyo vinavisalimisha kwenye kijiji, ndio navisamini kwa sababu wananisamini na mimi pia ni wasamini.
Lakini wewe ni mama, inakuwaje unapogoa watoto unasema kuwa wale hawatambui, hawa ndio unawatambua? Wanakuambia hata kama mtoto wako akiwa mlemavu lazima utamlee, inakuwaje unamtenga mama?
Nawalea kama vile walivyojilelea kwangu. Na mtoto kama akusamini na wewe utamtupa tu kwa sababu akusamini. Lakini yule anayepata ushauri na kushika kwa wazazi ana thamani sana kuzidi wale wengine, endapo wote ni watoto hautawatupa, lakini thamani inakuwa tofauti.
Wengine wazazi wanakuwa wanasema kuwa makundi kama na haya ya vijana yanakuwa kwa sababu uharibifu, kunywa pombe sana na kuharibu watoto wa kike. Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza kuambia nini wazazi ambao wanakuwa na imani potofu kama na hizo?
Imani kama hizo, upotofu unaanzia kwanza kwa mama yake kule wanapotoka, kwa sababu yule kijana hawezi kuja kumshika tu na kumbaka bila kupenda. Uharibifu anajaribia mwenyewe, lakini akiwa anajua thamani yake na anajua nimefata nini kwenye kundi, hawezi kufanya chochote cha uharibifu. Lakini kama ajue thamani yake, anakuja tu kuuza mwili wake, atakuwa ni hivyo hivyo.
Mama mwenyekiti, kuna vijana ambao wapo wengi sana hapa kambini, lakini kundi yako hii hapa ya vijana inakuwa ni kundi bora ambayo inakuwa inafanya kitu kikubwa. Hebu unapokuwa unaona wanagawa chakula, moyo wako wewe kama mwenyekiti, wewe kama mama mlezi, Mama Samia Suluhu Hassan wa hapa nyumbani, unakuwa unajisikiaje?
Sawa, kwanza kuanzia pale jana, vijana Nidhamu na Maendeleo walipika chakula kwenye msiba, na leo Nayo pia inapiga chakula muda wote. Yaani nasisikia raha sana. Furaha inanijaa kwa sababu kuna wengine ambao walikuja kuniuliza taratibu zenu ni vipi? Nikasema humu kwenye kijiji changu tunapika hata safari 4 kwa sababu nina makundi mengi sana napika chakula kwenye msiba. Yaani najisikia raha sana.
Basi mmemsikia mama mwenyekiti anayeongea na kusifia vijana wake, anakuambia kuwa siku ya kwanza ya msiba kijiji kimelisha, na siku ya pili ya msiba wakafuata vijana wake, na leo siku ya tatu ya msiba tena vijana wake. Kwa hiyo bado wanasaidia familia mpaka sasa, na anajisikia raha sana na furaha kuona kuwa na vijana mashupavu marijadi ambao wanaweza kujali jamii na kufanya vitu vikubwa kwenye jamii. Huyu hapa mama mwenyekiti wa kijiji cha Kiwana, tutaongea naye tuweze kujua ni changamoto gani ambazo wanakutana na vijana wake wanakuja kuripotia hapa na pale. Mama mwenyekiti, tuambie hivi ni ripoti ngapi ambazo zimeshakufikia za vijana wako kutoka kwenye makundi, labda ugomvi, labda wameumizana kwenye masherehe yao huko?
Toka waanzie vikundi vyao sijasikia hata siku moja wanapokwenda wala wanapoishi kwenye kijiji cha Ki wamepigana kwenye kikundi chao au vikundi vyao au wamekunywa pombe sana. Hiyo taarifa sijawa nayo kabisa.
Kundi zote za vijana hapa Kiwe.
Zote.
Mama vile basi neno moja kwa vijana wako kuwapatia moyo ili waendelee mwaka wa 2025 wawe na kasi kubwa na waongeze juhudi pale palipokuwa na nia pawe nia zaidi.
Mimi naweza kusema kama 2025 waendelee hivyo hivyo na wazidi, na wale ambao wanawasapoti toka kule Marekani wazidi kuwasapoti ili nguvu zao ziendelee.
Asante mama. Asante kwa muda wako.
Asante, asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G255. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nimeongea na mama mwenyekiti wa kijiji cha Q1. Bana, bila kusahau kwenye msafara Beyond the Camera akiwepo Director M pamoja na Chocho Brown, bila kumsahau Mpavu Moko wakiwa kwenye msafara kwa sikia leo. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.